Mtazamaji wa PMTV karibu. Hii hapa ni PMTV habari Novemba mosi 2024, nawezeshwa na PMBet kupitia Super Royal Sports. Endelea kuifukuzia Toyota IST inayotoka kila baada ya wiki 5, lakini pia kuna fedha zinatoka kila wiki. Cha kufanya wewe jisajili hivi sasa, panga mkeka wako vizuri kabisa, uingie katika ile leaderboard ya watu 30 bora ambao sasa kila wiki utakapokuwa unapatikana basi una uwezo wa kuweza kushinda hiyo Toyota IST. Jisajili hivi sasa kama bado, pmbet.co.tz. Mwili wa hayati David Musuguri, jenerali wa zamani wa majeshi ya ulinzi na usalama ama mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania CDF David Musuguri umeagwa hii leo katika hospitali ya Lugalo, na shughuli hiyo imeongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdori Mpango. Na katika shughuli hiyo ya kuomboleza ama kuuaga mwili huo pia ulihudhuriwa na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, waziri wa ulinzi Stergomena Tax, wakuu wa majeshi wastaafu wakiongozwa na Jenerali Sarakikya ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa kwanza hapa Tanzania, naye alihudhuria. Na matukio hayo kama unavyoweza kuona, mwili wa hayati Jenerali David Musuguri unaingia hapo na shughuli nzima ya wasifu ikasomwa, lakini pia zikafata hotuba za rambirambi zikiongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiongoza shughuli hiyo, lakini pia akiongoza katika kutoa rambirambi pamoja na viongozi wengine. Basi tuweze kutazama matukio haya yalivyokuwa yakiendelea kufanyika hii leo pale katika viwanja vya hospitali ya Lugalo.
Elimu za kijeshi na kiraia katika ngazi mbalimbali. Marehemu Jenerali David Mugozi Musuguri mstaafu alijiunga na jeshi tarehe 9 Agosti mwaka 1943. Alihudhuria kozi ya afisa mwanafunzi nchini Kenya na kutunukiwa kamisheni tarehe 6 Februari mwaka 1962. Kozi alizohudhuria. Katika utumishi wake, Jenerali David Mugozi Musuguri mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatavyo: Afendes nchini Kenya mwaka 1959, afisa mwanafunzi tu Tanganyika Rifles mwaka 1962, uongozi wa kompania nchini Tanzania mwaka 1964, Senior Officers Stud Tanzania mwaka 1969, mafunzo ya siasa nchini Tanzania mwaka 1970, People's War Tanzania mwaka 1974, kozi ya ukamanda na unadhimu nchini China mwaka 1976. Aidha, kufuatia kuhitimu kozi ya Military Training Politics iliyoendesha nchini China kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1976, Chuo Kikuu cha Jeshi la China kwa kutambua mchango wake kilimpa hadhi ya kuwa mhitimu wa National Defense University mwaka 2001. Kupandishwa vyeo. Katika utumishi wake, Jenerali David Mugozi Musuguri mstaafu alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 6 Februari mwaka 1962, kuwa kapteni tarehe 1 Julai mwaka 1964, kuwa meja tarehe 1 Septemba mwaka 1964, kuwa luteni kanali tarehe 28 Disemba mwaka 1966, kuwa kanali tarehe 1 Aprili mwaka 1973, kuwa brigedia jenerali tarehe 12 Februari mwaka 1974, kuwa meja jenerali tarehe 25 Disemba mwaka 1978 na kuwa luteni jenerali tarehe 12 Disemba mwaka 1980, kuwa jenerali tarehe 26 Aprili mwaka Madaraka aliyoshika katika utumishi wake jeshini, Jenerali David Bugozi Musuguri mstaafu aliwahi kushika madaraka mbalimbali ifuatavyo: kuwa kamanda patuni 6 Kings African Rifle mwaka 1960 mpaka mwaka 1961, kamanda patuni 2 Tanganyika Rifle mwaka 1961 hadi mwaka 1963, kamanda kombania Chuo cha Taifa cha Uongozi mwaka 1963 hadi mwaka 1964, kamanda kikosi 3 kikosi cha jeshi mwaka 1964 hadi mwaka 1972, kuwa mkuu wa utumishi jeshini mwaka 1972 hadi mwaka 1974, kuwa kamanda wa brigedi 201 kundi la vikosi mwaka 1974, Division Commander 20 Division mwaka 1978 hadi mwaka 1979, Kamanda Operation Chakaza mwaka 1979 hadi mwaka 1980, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania mwaka 1980 hadi mwaka 1987 na mkurugenzi wa bodi wa shirika la Mzinga hadi alipostaafu utumishi jeshini kwa umri tarehe 1 Septemba 1988. Medali alizotunukiwa. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku medali zifuatazo: medali ya vita, medali ya Kagera, miaka 20 na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, utumishi mrefu na utumishi uliotukuka. Marehemu amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 45 siku 24 hadi alipostaafu utumishi wake jeshini kwa heshima tarehe 1 Septemba mwaka 1988. Kuaga dunia. Marehemu Jenerali David Mugozi Musuguri mstaafu amefariki dunia tarehe 29 Oktoba mwaka 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Bugando mkoani Mwanza. Ameacha mke na watoto. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya shujaa wetu na mpendwa wetu marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri mstaafu. Amina. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusikiliza wasifu, ninaomba sasa tuanze salamu za rambirambi. Kwa kuanzia, naomba nimkaribishe Jenerali Mrisho Hagai Sarakikya mstaafu, mkuu wa majeshi ya kwanza wa Tanzania. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya nne, Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Naibu Waziri Katiba na Sheria ya Jumanne Sajini Mbunge, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali wakiongozwa na Comrade Katibu Mkuu wa chama cha CCM, waheshimiwa mabalozi mliopo na waambata jeshi mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi mliopo, wakuu wa majeshi wastaafu mlioko, Lieutenant General Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa jeshi, makamishna jenerali mliopo, maafisa mliopo, majenerali maafisa mliopo kazini na wastaafu, familia ya marehemu Jenerali David Musuguri, Mkuu wa majeshi watatu mstaafu, maafisa wakuu, maafisa wadogo, TPDF Sergeant Major, Mr. RSM, maafisa wateule, Senior NCOs, Junior NCOs, askari watumishi na watumishi wa umma, viongozi wa dini, ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana. Mimi nilifahamu Jenerali Musuguri tangu Disemba mwaka 1961. Disemba. Huo ulikuwa ni mwaka na mwezi ambao nilikuwa nimerudi kutoka Uingereza kwenye mafunzo ya kijeshi kwenye chuo kikuu cha kijeshi Military Academy Sandhurst, Uingereza. Posting yangu ya kwanza ilikuwa ni Tabora. Alipofika Tabora, walionikaribisha kwa acha sio na maafisa wake ambao kwa wakati huo wote walikuwa ni wazungu, hakukuwa na afisa Mwafrika hata mmoja. Hii ni Disemba 61. Lakini nilimkuta David Musuguri na Kiaro. Musuguri akiwa ni afendi, alikuwa na cheo cha afendi. Cheo cha afendi kilikuwa cheo cha ajabu sana. Ilikuwa inaitwa nyota moja ya kitambaa, ilikuwa begani. Sasa hicho kitambaa kila askari Mwafrika alikuwa anampigia saluti. Mzungu hawakumpiga saluti. Private mzungu walikuwa hawapigii afandi saluti. Sasa yeye Twalipo na Kiaro ndio walinipokea na kunionyesha njia na maadili. Wakati huo mimi nilikuwa na maadili ya Kiingereza zaidi kuliko maadili ya nyumbani. Wao ndio walinifundisha maadili ya kuwa askari Mtanganyika kwa wakati ule. Bahati nzuri nilipelekwa kwenye kampuni C company ambayo ilikuwa mkubwa wake alikuwa ni Meja Morris, na mimi nikawa ni 2IC wa company C. Musuguri akiwa ni company, ni platoon commander, yeye na Twalipo, kwa sababu ilikuwa ukishavishwa hiyo nyota moja basi unapaswa ucommand platoon. Kwa hiyo tukawa kwenye platoon kampani moja na Musuguri. Mwaka 62 kama wasifa ulivyosema, Musuguri na wenzake wakapandishwa vyeo. Wale wote ambao walikuwa ni senior NCOs na hasa walikuwa na nyota hiyo ya afendi walipandishwa vyeo na kuwa malieutenant kamili. Kwa hiyo Musuguri Februari ile amepandishwa cheo full lieutenant. Mimi nikabakia na nyota yangu moja. Kwa hiyo nilikuwa nampigia saluti General Musuguri. Baada ya miezi miwili nikapewa na mimi lieutenant, tukawa sawa. Nakumbuka kitendo kimoja, tulikwenda Ngara, nadhani ilikuwa mwezi wa tatu wa nne, baada ya Musuguri kupata nyota mbili.
Kikosi kizima tulihamia Ngara kwa mafunzo ya porini. Adjutant alitangulia kwenda kuweka kambi. Kufika eneo la maafisa, maafisa wazungu wote, kila mmoja akapata hema. Mimi na Msuguri tukaweko hema moja. Sasa kulikuwa na lieutenant, second lieutenant mzungu kama mimi, yeye akapewa hema. Msuguri mwenye nyota mbili tukaambia tukae pamoja. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kumuona CEO, nikalalamika. Nikamwambia haya mambo mngaliweza kuyafanya kabla hatujapata uhuru. Huyu Lieutenant Msuguri yeye ni senior kutoka kwa huyu lieutenant mwenye nyota moja kama mimi ambaye ni mzungu. Tukabishana na CEO, CEO akaamuru sasa adjutant amhamishe yule mzungu ambaye ana nyota moja kama mimi, tukakaa hema moja. Na mimi mafunzo yangu yote huko Ulaya tulikuwa tunasuguana pamoja, kwa hiyo sikuona shida yote. Baada ya pale nikapandishwa cheo nikawa captain na nikapewa ku Company C. Na Jamhuri alihamishwa kwenda Nachingwea kwenda kuanzisha kikosi cha Nachingwea. Nikachukua command ya ile Company C. Kwa hiyo nikawa na platoon commanders wangu alikuwa ni Msuguri na Twalipo na mwingine mmoja. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa pamoja mpaka 64. Ile 64 ndiyo akatokea iliyotokea, nadhani wote mnaelewa. Mimi nikapewa kuanzisha jeshi jipya baada ya jeshi la zamani kupelekwa nyumbani. Sasa kapandishwa cheo kutoka captain ka brigadier general. Kawa nawatania watu, mwambia sasa mabega yangu ni mazito. I hope kwamba huko ndani kwenye ubongo nako kumekuwa kuzito. Lakini tulishirikiana sana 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 na Msuguri na wenzake, tukafaulu kuanzisha jeshi jipya. Na Msuguri alikuwa mbele, mstari wa mbele. Sawa, alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu, alikuwa ni mwaminifu sana sana. Sasa nasema yote hayo, mwisho wangu kufanya kazi na Msuguri ilikuwa mwaka 74. Nikaenda kuwa mwanasiasa bila hiari. So mwanasiasa anakwenda ana hiari ya kuwa mwanasiasa. Sasa nikajikuta ni mwanasiasa, si mwanajeshi tena. Sasa mpaka hapo ndio namfahamu Msuguri, namfahamu kwamba alikuwa ni mtu makini, mwenye busara, mwenye ushawishi mkubwa. Alikuwa ni rafiki wa kila askari, na hiyo ndio ilikuwa silaha yake kubwa, mahusiano yake na askari katika ngazi hiyo ya wakati huo. Nadhani hiyo ndio ilimsaidia mpaka kama ilivyosomwa wasifu wake akaweza kupanda na kufikia CDF watatu. Kwa hiyo leo tumaaga shujaa mkubwa. Nadhani tunayo rekodi nzuri ya uwezo wake wa kivita aliuonyesha katika vita vya Uganda. Aliongoza jeshi letu vizuri na tukapata ushindi mkubwa. Kwa hiyo katika historia ya majenerali ma CDF, Msuguri atakuwa kule kule juu kabisa.
Kwamba alifanya kazi nzuri, aliongoza askari wake vizuri, pamoja na raia tukamwondoa Nduli Idi Amin. Kwa hiyo tunasema kwa heri Musuguri General, nami nasema kwa heri ya kuonana. Asanteni sana.
Nianze tu kwa kutoa pole sana kwa familia ya marehemu, kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa Wizara ya Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na kwa ndugu na jamaa wote. Tumekusanyika kweli tukiwa na huzuni asubuhi hii kwa kumpoteza mpendwa wetu. Lakini pamoja na huzuni tulionayo, tunasherehekea maisha ya mpendwa wetu Jenerali Musuguri mstaafu aliyeacha alama kubwa kwenye mioyo yetu kutokana na utumishi wake uliotukuka na maisha yenye mchango mkubwa katika jeshi lakini katika taifa letu kwa ujumla wake. Kifo chake kimeacha pengo katika familia, lakini hata hivyo ni kumbukumbu ya kujivunia mchango wake mkubwa katika taaluma ya kijeshi lakini pia katika taifa kwa ujumla. Wasifu wake umesomwa, tumeona alitoka wapi, amefanya nini, lakini pia namshukuru Jenerali mstaafu CDF wa kwanza, naye amechangia katika kutoa wasifa na kama alivyosema Director of Ceremonies kwamba ni wasifu ambao tulikuwa hatufahamu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa CDF wa kwanza kwa pia kutupa wasifa huo. Katika safari yake ya maisha, Jenerali Musuguri alionyesha ujasiri na mfano na alisimamia jeshi kipindi cha amani na kipindi cha vita kama ilivyoelezwa. Aliwaongoza makamanda wenzake na wapiganaji kwa umakini na alitoa mchango mkubwa katika kulinda na kuimarisha ulinzi wa taifa letu. Utumishi wake umekuwa ni mchango wa kipekee katika kutengeneza na kudumisha misingi au msingi wa amani na utulivu ambao tunajivunia leo hii. Kwa niaba ya wizara na jumuika na wananchi wote na waombolezaji wote kutoa pole kwa
Ombea faraja familia yake na wote walioguswa na msiba huu na kuwahakikishia kwamba serikali na taifa zima tuko pamoja nao. Tumekusanyika hapa ili kumshukuru Mungu kwa maisha ya Jenerali mstaafu David Musuguri, lakini pia kumuaga kwa heshima na kumwombea pumziko la amani. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, tumesikia hapa wasifu wa Jenerali Musuguri, lakini pia tumesikia ushuhuda wa CDF wa kwanza, lakini wiki nzima hii tumekuwa tunasikia kwenye vyombo vya habari juu ya maisha na utumishi uliotukuka wa Jenerali mstaafu David Musuguri. Hakika kupitia maisha yake sisi Watanzania tunayo mengi sana ya kujifunza, na kwa kuwa yamekwisha kusemwa, ninapenda kusisitiza jambo moja tu. Hayati Jenerali mstaafu David Musuguri alilipenda sana jeshi maisha yake yote. Leo asubuhi kijana wangu mmoja alikuwa ananiambia kabla hajaingia jeshi, yeye alikuwa anajua kwamba David Musuguri ni cheo cha kijeshi. Alitamani vijana wengi wajiunge na jeshi na alifanikiwa sana kuwaandikisha jeshini vijana wengi. Alikuwa ni mwalimu na mlezi makini wa askari vijana. Aidha, alipopewa jukumu la kuongoza Jeshi la Wananchi wa Tanzania, alifanya jitihada kubwa kulijenga na kuliendeleza jeshi letu na kulifanya kuwa kati ya majeshi bora na imara katika bara la Afrika. Na ndiyo maana jeshi la Idi Amin lilipovamia kipande cha ardhi ya Tanzania, Walikipata cha moto kutoka kwa jeshi letu wakiongozwa na Jenerali mstaafu Musuguri. Hivyo katika kumwenzi Jenerali mstaafu Musuguri, inatupasa Watanzania wote, askari na raia, kujitoa na hata ikibidi kufa kwa ajili ya kulinda na kutetea uhuru, heshima na maslahi ya nchi yetu. Na rai yangu, na hasa kwa vijana wa Kitanzania, ni kuipenda nchi yetu na jeshi letu kwa moyo wote na kuwa tayari kumlinda Mama Tanzania kwa gharama yoyote kama alivyofanya hayati Jenerali mstaafu David Musuguri. Hivyo hivyo kwa majenerali, maafisa jenerali, makamanda na wapiganaji mliopewa dhamana ya uongozi katika jeshi letu, hamna budi kuendelea kufuata mfano bora aliyotuachia Jenerali mstaafu David Musuguri. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, mwisho ninawashukuru nyote mliojitokeza hapa katika hivi viwanja vya Jeshi la Wananchi Lugalo na wale ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari, ili kumuaga na kumshukuru Mungu kwa maisha ya shujaa wetu Jenerali mstaafu David Musuguri ambaye alijitoa muhanga kulinda uhuru na mipaka ya nchi yetu na hivyo kutoa mchango adhimu wa taifa letu. Apumzike kwa amani.